Kilicho dhahiri ni kwamba washambuliaji vinara wa Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya msimu ujao 2025-2026 wana kazi nzito. Ndiyo, hiyo ni kama tu kile alichokieleza meneja wa habari na mawasiliano kwa umma wa Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally juu ya matarajio ya kuona Steven Desse Mukwala kama mshambuliaji wao kinara, Selemani Mwalimu mshambuliaji kinara ambaye pia wamemtambulisha kama mchezaji mpya akitokea katika klabu ya Wydad Casablanca kule nchini Morocco, lakini pia mshambuliaji wa kimataifa kutoka Ghana Jonathan Sowah, kwamba wafunge mabao takriban 100 katika Ligi Kuu Tanzania Bara si kazi nyepesi hata kidogo, kwamba washambuliaji hao watatu vinara chini ya kocha Fadlu Davids kwenye mfumo wake wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Hawa watatu ambao ni washambuliaji watakuwa na kazi ya ziada katika kutimiza kile ambacho kama Wekundu wa Msimbazi Simba ndicho wanachokiwaza kwa ajili ya msimu ujao kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Wakati akizungumza na waandishi kuhusiana na matarajio yao juu ya washambuliaji hawa nyota kwa ajili ya msimu ujao 2025-2026 chini ya kocha Fadlu Davids, Ahmed Ally alisema wazi kwamba ni kuona hawa watatu Mukwala, Mwalimu na Sowah wote kwa pamoja wakizalisha, wakifunga mabao 100 plus. Tena akienda mbali zaidi kwa kuamini kwamba kila mmoja anao uwezo wa kufunga mabao zaidi ya 30 kwa msimu ujao 2025-26 katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kutokana kwanza na uwezo wao mkubwa walionao katika kupachika mabao, lakini pili juu ya wachezaji wanaowazunguka katika kuitumikia timu yao kwenye msimu ujao 2025-26, kwamba kwenye viungo wa ushambuliaji, kwenye eneo la wapishi, tunasema eneo la ubunifu, wamejaa nyota wengine wa uhakika ambao watakuwa wakitengeneza nafasi kwa ajili ya washambuliaji wao. Akawataja baadhi yao katika eneo hilo la viungo wa ushambuliaji, ambao kwenye mfumo huu inamaanisha kwenye hawa watatu ambao wakati mwingine mwalimu anaweza kutumia mfumo wa baada ya golikipa, walinzi wanne, viungo watatu, washambuliaji watatu, alafu akawatumia hawa wote watatu kama washambuliaji. Ahmed Ally akawakumbushia baadhi waliopo. Neo Maema, mchezaji wa kimataifa kutoka Afrika Kusini, yupo, ni miongoni mwa wachezaji wapya waliotambulishwa na Simba kwa ajili ya msimu ujao 2025-26 akitokea katika klabu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Lakini eneo hilo pia yupo Jean Charles Ahoua, mfungaji bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika 2024-25 akifunga mabao 16, akitoa assist 9, akichangia mabao 25 kati ya mabao 69 waliofunga Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini ni katika eneo hili anapatikana Kibu Dennis Prosper. Ni eneo hili pia anapatikana Elie Mpanzu Kibisawala. Ni eneo hili pia anapatikana Mohamed Bajaber. Eneo hili pia huyu ni mchezaji wa kimataifa kutoka Kenya. Lakini eneo hili pia anapatikana Ladack Chasambi. Ni eneo hili pia la viungo wa ushambuliaji anapatikana Awesu Awesu. Kwa ufupi, kuna orodha ya wachezaji nyota wenye uwezo mkubwa wa kutosha, lakini vile vile bila kusahau mchezaji wa kimataifa wa Tanzania aliyetoka kucheza mpira wa kulipwa barani Ulaya, huyu ni Morris Abraham, naye yupo katika orodha ya wachezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Vile vile yupo Salehe Karabaka katika viungo wa ushambuliaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba, huku pia katika washambuliaji yupo pia Valentino Mashaka. Lakini kwa kuwa Ahmed Ally aliwataja hawa watatu, kwa maana Mukwala, Mwalimu na Sowah, kwa kutegemea huduma kutoka kwa hawa viungo wa ushambuliaji eneo la ubunifu, ni kwamba wanao uwezo wa kufunga mabao 100 plus katika msimu ujao kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa hii si kazi nyepesi hata kidogo, ambayo kwa vyovyote vile kama wataitimiza, maana yake Wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wanajirahisishia kutimiza lengo lao katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2025-26 ambalo ni kutoa ubingwa walioukosa kwa misimu minne mfululizo. Sasa haya ni maneno pengine ya hamasa na kuwapa faraja mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu ujao. Lakini kimahesabu unaona kana kwamba sio kazi nyepesi, lakini inayowezekana. Ndio pengine kwenye kufanya ukokotoaji ndipo ambapo Ahmed Ally amesema hili alilolisema, ambalo kama kweli Mukwala, kama kweli Jonathan Sowah, Selemani Mwalimu, Gomez watatimiza kile alichosema Ahmed Ally, manake Simba inakwenda kuandika rekodi ya upachikaji mabao katika Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo timu jumla zote zipo 16.
Kila timu inacheza mechi 30. Katika msimu uliomalizika, watani wa jadi Yanga walifunga mabao 83 na kufanya na kuandika rekodi mpya ya upachikaji mabao katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu ianzishwe mwaka 1996 kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza. Sasa Simba wakifunga mabao 100 plus kama vile alivyoeleza Ahmed Ally, manake hiyo itakuwa ni rekodi mpya sio tu katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu ianzishwe mwaka 1996, lakini itakuwa ni rekodi ya aina yake katika ligi kuu barani Afrika, zote zile ligi bora namba 1 mpaka namba 27 ambako zinapatikana ligi kama Burkina Faso, Eswatini na Niger kwenye nambari 27, lakini pia kwenye ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika kwa sasa kwa viwango vya CAF, ligi kuu ya Misri na nyingine zote, hakuna tangu mwaka msimu wa 2010 2011 kuwahi kutokea timu katika ligi kuu zao bila kujali idadi ya mechi kufikisha mabao 100. Hata katika bara la Ulaya kufika mabao 100 hutokea mara chache chache. Kwa mfano msimu uliomalizika 2024-2025, Barcelona Hispania ilimaliza ikiwa imefunga mabao 102, akina Lamine Yamal, akina Rafinha, akina Lewandowski. Lakini ni katika ligi ambayo mechi huchezwa 38, maana kuna timu 20 katika ligi kuu ya Hispania La Liga. Lakini ukiangalia vyema msimu wa 2012 2013 Real Madrid waliwahi kufunga mabao 121 kwa msimu, na ndio rekodi kwa kiasi kikubwa katika miaka ya karibuni. Wakati wakifunga mabao 121, Cristiano Ronaldo alikuwa top scorer namba 2. Namba 1 alikuwa Lionel Messi wa Barcelona, alifunga mabao 50. Ronaldo alifunga mabao 46 wa Real Madrid. Lakini mwingine alikuwa Gonzalo Higuain, yeye alifunga mabao 22. Karim Benzema katika msimu huu alifunga mabao 11. Unaona washambuliaji hawa watatu ambao unaweza kusema ndio Sowah, Mukwala, Selemani Mwalimu, wao wali Real Madrid wakati inafunga mabao 121, hawa watatu kijumlisha mabao yote waliofunga hayafiki 100, alikuwa ni mabao 79 kwa sababu ya 11 Benzema, 22 ya Gonzalo Higuain na haya mabao 46 ya Cristiano Ronaldo. Sasa hiki alichokisema Ahmed Ally, unaona kabisa kwamba ni changamoto ya aina yake kwa washambuliaji hawa watatu. Lakini kimahesabu unaweza kuona kana kwamba wakiendeleza ubora wao katika kubadilisha nafasi kwa mabao, pengine labda hilo linaweza kutokea, lakini ni dhahiri kwamba ni rahisi kuelezea kwa mdomo kuliko uhalisia uwanjani. Haitakuwa kazi nyepesi hata kidogo. Operation ya kufunga mabao 100 plus kwa washambuliaji watatu inawezekana kwenye hesabu za kwenye makaratasi kama ifuatavyo. Katika msimu uliomalizika 2024 2025, Jonathan Sowah akiwa katika klabu ya Singida Black Stars, Sowah ambako alijiunga wakati wa usajili wa dirisha dogo, alicheza mechi 14, 14 games. Dakika alizocheza zilikuwa dakika 1124. Akapiga mashuti shots, alipiga mashuti 32. Kati ya mashuti haya 32 yaliyolenga lango ni 16. Jonathan Sowah akafunga mabao goals, mabao 13. Goal conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao wa Jonathan Sowah, maana yake ni around 41%. Ndio Selemani Mwalimu katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita akiwa kwa klabu ya Fountain Gate, yeye alicheza mechi 11, dakika alicheza 837. Kwenye kipindi hiki akiwa uwanjani na Fountain Gate ya Mwalimu Mohamed Muya, wenzake katika kikosi wakiwa ni pamoja na kina William Edgar, akina Salum Kihimbwa, akina Dickson Ambundo, yeye alipiga mashuti shots, mashuti 18. Kati ya hayo mashuti 9 alilenga shabaha, akafunga mabao 6. Lakini huyu Steven Desse Mukwala akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba msimu uliomalizika kama mshambuliaji mwingine kinara ndani ya Simba anaotarajiwa kuchangia mabao 100 anayosema Ahmed Ally, yeye alicheza mechi 28 ndani ya Simba kwa dakika 1185 minutes ndizo alizocheza Mukwala. Kwenye dakika hizi nini alifanya Mukwala? Akapiga mashuti shots. Nazungumzia ufungaji hapa. Alipiga mashuti 37, kati ya 21 alilenga shabaha, halafu akafunga mabao 13 na assist pia alitoa 3. Sisi tunaangalia mabao. Sasa ukiangalia, kwanza tukumbushane vizuri, Selemani Mwalimu kufunga mabao 6 baada ya kupiga mashuti 18, maana yake goal conversion rate, uwezo wake Wa kubadilisha nafasi kuwa mabao Selemani Mwalimu ni asilimia around asilimia 33, maana ni 33.33 to infinity, around asilimia 33. Jonathan Sowah asilimia 41, lakini Steven Desse Mukwala goal conversion rate, uwezo wake kubadilisha nafasi kuwa mabao ni around asilimia 35, kwa sababu amepiga mashuti 37 ili kufunga mabao 13. Chukua wote watatu, maana tutachukua ya Mukwala asilimia 41, ongeza na asilimia 33 ya Suleiman Mwalimu Gomez, ongeza asilimia 35 wastani wa kubadilisha nafasi kwa mabao wa Steven Desse Mukwala. Ukijumlisha vizuri hapa 41, 33, 35 utapata asilimia 109. Kwa sababu tunazungumzia wachezaji watatu, ili kupata wastani tutachukua 109 gawanya kwa tatu. Ukigawanya kwa usahihi, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, utapata around asilimia 36. Ala. Kwa hiyo kumbe kwa pamoja kama wataendeleza ubora wao kubadilisha nafasi kwa mabao, wastani wote watatu ni around asilimia 36. Kwa sababu hiyo sasa, nini tutakachopaswa kuangalia? Je, kama hawa mabwana watatu wakiendeleza kile walichokifanya katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika 2024-25, katika msimu wa 2025-26, lakini wakiwa chini ya Simba, je, matarajio kwa uwezo huo kubadilisha nafasi kwa mabao ukiwa ndio uko hivi hivi, hii mafikirio kwamba iwe hivyo hivyo, tutarajie kuona mabao yawe mengi. Hayo mabao kwa kukadiria yanafikia mangapi? Ili kuyapata lazima tujue Simba inafika kwa kiasi gani kwa wapinzani na kufanya majaribio ya kufunga, ili mwisho wa siku hayo mashuti tuchukulie kwamba ndo wahusika ndio hawa watatu, alafu ndo tuone mabao yanaweza yakawa mangapi. Maana hayo mashuti yanayopigwa na Simba kwa msimu yaweza yakawa ukiyabebesha kwenye mabega ya hawa watatu, Mukwala, Selemani Mwalimu pamoja na Jonathan Sowah, unaweza ukawa na expectations, matarajio ya mabao wanaweza kufunga endapo wataendeleza kile walichokifanya kwa msimu uliomalizika wakiwa katika timu tofauti. Nadhani tumeelewana vizuri. Haya ni mafikirio ya kimahesabu ambayo pengine Ahmed Ally na timu yake kwenye idara ya habari walikokotoa wakaona inawezekana mabao 100. Iko vipi? Sasa Simba ukiangalia katika msimu uliomalizika 2024-25 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ni miongoni mwa timu zilizokuwa zikijitengenezea nafasi kubwa sana za kufunga, tatizo ikawa labda kuzibadilisha kuwa mabao. Ndiyo, chini ya Fadlu Davids Simba ilikuwa katika mechi nyingi ikimiliki zaidi mpira, Simba katika mechi nyingi ikicheza zaidi katika nusu ya pili ya uwanja, Simba ikitengeneza nafasi nyingi za kufunga. Kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya timu 16, timu iliyoongoza kupiga mashuti mengi, kutengeneza nafasi nyingi za kufunga ni mabingwa watani wa jadi Yanga, ambao wao walipiga mashuti 360. Kati ya hayo mashuti 204 yalilenga shabaha, wakafunga yale mabao 83. Goal conversion rate yao, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ulikuwa around asilimia 23 Yanga. Lakini wa pili walikuwa ni Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao walishika nafasi ya pili kwa kufanya attempts, majaribio mengi ya kufunga kwa kupiga mashuti shots, walipiga mashuti 320 na kati ya haya mashuti 183 yalilenga shabaha, ndipo wakafunga mabao 69. Sasa kesi yetu hapa ni hii hapa. Simba amefunga mabao 69 baada ya kupiga mashuti 320. Tukizidisha kwa 100 hapa ndipo unapata goal conversion rate ya Simba ambayo ilikuwa ni around asilimia 22 kama umekokotoa vizuri, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Sasa our assumptions, mafikirio yetu ni kwamba hawa wachezaji watatu Mukwala, Selemani Mwalimu, Sowah, uwezo wao kubadilisha nafasi kwa mabao kwa wastani ni asilimia 36 tulizotoka kuzikokotoa hapa, baada ya kuhusisha uwezo wa Jonathan Sowah kubadilisha nafasi kwa mabao asilimia 41, Selemani Mwalimu asilimia 33 na Mukwala asilimia 35, tukapata wastani asilimia 36. Sasa kama Wekundu wa Msimbazi Simba wataendelea kujitengenezea nafasi za mabao kama msimu uliomalizika 2024-25 kwa kupiga mashuti 320, miongoni mwa watakaopiga wakiwa ni Jonathan Sowah, akiwa Selemani Mwalimu, akiwa pamoja na Steven Desse Mukwala, matarajio ni kuona kwamba kwa ubadilishaji huu nafasi kwa asilimia 36 kwenye mashuti 320 yakawa ndio wanayarudia hayo hayo kwa msimu ujao 2025-26, maana yake itakuwa 36 over 100 ambayo ni asilimia 36 zidisha kwa mashuti 320, Ukizidisha vizuri hapa ndipo unapata kwa wastani ni mabao 115. Inathibitika kwamba kwenye makaratasi hawa wachezaji watatu endapo watakuwa fit wakahusika katika mechi zote 30 kwa nyakati tofauti tofauti, maana inawezekana wakatumika wote watatu, wakatumika mmoja, wakatumika wawili, kadri mwalimu Fadlu Davids atakavyokuwa akiwapanga kwa namna tofauti tofauti, maana yake wanaweza wakasababisha kufungwa kwa mabao 115 kwenye kufunga tu. Hapa sijahusisha assist. Pengine kwa hesabu hizi ndio maana Ahmed Ally anaona kana kwamba inawezekana kufunga mabao 100 plus kwa sababu tu ya kuwapo kwa wakali hawa watatu wa kuweka mipira wavuni, na kubwa zaidi kama alivyoeleza mwenyewe kwamba kuna wapishi wengi nyuma yao. Swali, je, hesabu hizi za kwenye makaratasi kwenye uhalisia zitawezekana? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.